Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni Ayo TV. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika hali ngumu zaidi sakata la ofisa LHRC. Mambo sasa asema kamanda wa Kinondoni aliyekana kujua tukio hilo ana matatizo. Wanaharakati wawai mahakamani. Lakini TCRA yasema ni lazima tuzime laini za simu Disemba 31. Mama Samia ataka mikakati endelevu kuhifadhi maliasili. TCAA yafungia viwanja 208 vidogo vya ndege nchini. Mashahidi katika kesi adai sanduku la kura lilisahaulika. Upande wa nyuma gazeti hili linaandika mastaa saba Yanga kuikosa Mbeya City. Kocha mpya Simba afunguka usajili wa Simba, Ulimboka monya Mbelgiji wa Simba. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Mwananchi. Tuna gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini hii ni Habari Leo Afrika Mashariki. Inasema siku 7 za roho juu usajili laini za simu, gesi ya Tanzania ya walulu EAC, vijana wa kujitolea JKT waitwa kupewa ajira. Upande wa nyuma unaandika Yanga Mbeya City kazi ipo, Azam yazifuata Simba Yanga, FA APR enyosha Rayon, wachezaji England wataka serikali kuingilia kati ubaguzi. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tuko gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia wanaandika JPM aagiza waliomaliza JKT wenye shahada kupewa ajira. Katibu mkuu akemea rushwa ngono vyuoni, asema ni aibu kwa taifa, awaonya wahadhiri wenye tabia hizo. Mkakati kudhibiti waandaliwa. Ukurasa pili wanayo habari hii kwa undani. Kamwelwe asema anahesabu siku tu, ikifika siku 8 kutokea jana line za simu zinazimwa. Waziri acharuka ujenzi wa hospitali lakini LHRC yahadharisha polisi kuhusu Tito Magoti. Bulaya afunguka ndoa yake mahakamani. Pana nyuma anaandika Yanga Mbeya City hapatoshi, Mkwasa atamba nyota wake umeimarika, huku Amri akijipanga. Ajibu afichua siri ya ushindi. Madrid kutosajili mshambuliaji Januari. Upande mbele kama unaonekana mtazamaji, na upande nyuma gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuona gazeti pia la Mtanzania Afrika Yakinifu wanaandika LHRC yafungua kesi kushikiliwa kwa Magoti. Guardiola waachia ubingwa Liverpool. Serikali yamwaga ajira 40,000 ni kwa wahitimu wenye shahada za fani mbalimbali. Ukurasa 4 umeandika hivyo. Samia asema hatutomvumilia mtu ndani ya hifadhi za taifa. Muhimbili akabiliwa na uhaba wa damu. Uchunguzi dhidi ya Omar al-Bashir waanza rasmi. Upande wa nyuma anaandika nahodha UD Songo amwaga wino Simba kutua nchini leo. Yanga imekula kwao. Alikiba kuzindua studio ya King Music. Yanga Mbeya City ni mechi ya kisasi. Upande mbele huko kama unaonekana mtazamaji, na upande nyuma gazeti la Mtanzania. Tuna gazeti pia la Uhuru, gazeti la Uhuru kweli daima, wanaandika serikali yamwaga ajira 40,000 wahitimu operesheni Magufuli kupewa kipaumbele. Silaha 17 za kamatwa, 20 kizimbani. Bulaya dai ndoa yake haijavunjika. Wanachama wavuliwa uongozi CCM. Muda wa kusajili laini za simu hautaongezwa. Idadi ya simu ambazo hazijasajiliwa ni zaidi ya milioni 21, zinamilikiwa na watu milioni 10.5. Ukurasa 3 umeandika hivyo. Upande wa nyuma unaandika Yangasa zua jambo Yanga. Tanzania yaitandika Shelisheli Copa Dar es Salaam. Simba na Yanga zilipata ushindi mnono kwenye mechi iliyopita, matokeo kuelekea mechi inayofuata. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma. Lakini kwa gazeti pia la Majira yanaandika Magufuli yamwaga ajira wahitimu JKT ni wenye shahada kuajiriwa ifikapo Februari, wengine 40,000 mambo ya iva, mbinu za kuwarejesha kazini waliogushi pia zafichuka. Jengo la kisasa la Posta Afrika kujengwa Arusha, sakata la Magoti AG ya RPC Dar es Salaam waburutwa mahakamani. Abdul Nondo ashinda rufaa nyingine watuhumiwa 87. Kundi la watoto wa Ibilisi mbaroni. Wafanyabiashara taka hatarishi watakiwa kuzingatia kanuni mpya. Pana nyuma anaandika Simba sasa kuanza mbwembwe za usajili baada ya kuwapiku Yanga, winga matata wahamia kwa beki. Mbeya City Yanga kuisimamisha Mbeya dakika 90. Pande mbele kama unaonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Majira. Tuna gazeti pia la Tanzania Daima. Tanzania Daima, sauti ya watu, inaandika mawaziri wa JPM watibua usajili wa line za simu.
Foleni wanaojisajili ni kama wale wanaoenda Moshi kwa treni. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Sakata la Magoti wa LHRC kala moto, polisi wajichanganya, wafunguliwa kesi. JPM waagiza wahitimu JKT waajiriwe. Nondo aibwaga tena serikali. Sabulaya asema ndoa yangu haijavunjika. Pano nyumba unaandika Karuguda hatupajiwe. Yanga mkwasa saka ushindi wa 5 mfululizo Yanga. Hassan Kesi kiza kinene Zambia. Pando mbele kama unaonekana mtazamaji, au ni upande wa nyuma gazeti ya Tanzania Daima. Tuko gazeti pia la Mwanaspoti wanaandika kocha Simba ataka mashine moja. Striker bora kabisa Yanga ni yule mwenye mwili jumba, nyota wa zamani wa mwaga siri. Yanga pungufu katikati ya mtego. Kipigo cha AFC chaibua mazito, Azam FC nusura wateme mzigo. Lakini upande wa nyuma unaandika wanabebwa. Pepe alalamikia ratiba kwao, Liverpool wamependelewa, sema hivyo. Upande mbele kama unaonekana mtazamaji, au upande wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Katika gazeti pia la Uwazi wanaandika bosi atuhumiwa kumnyanyasa kingono mfanyakazi wake. Nabii Bendera sema mimi nimebaka. Wanandoa 262 wauana mwaka 2018 2019. Pande nyuma wanaandika TAKUKURU kuchunguza ufisadi kanisani. Nimepasuliwa mara 11 sijapona. Lakini Esma asema Tanasha anajua kulea. Lord Eyez afurahia kurudishwa kundini. Tulipigana vita na Idi Amin kwa kuimba nyimbo za kishujaa, sema mzee Zairi Ali Zoro. Upande mbele kama unaonekana mtazamaji, na upande nyuma gazeti la Uwazi. Na gazeti la Uwazi nataka upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi. Mtazamaji, nikusisitiza tena kuendelea kufuatilia kupitia kwa site mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usite pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.